Katika kitabu cha Yohana na sorry Danieli. Danieli sura yake ya 3, tutaanza kusoma kuanzia mstari wake wa 28. Ukifika pale unasema amena, alafu ninasoma kisha tuna flow na neno. Amen, amen. Ninasoma katika jina la Yesu. Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini. Wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao mwenyewe. Amina. Danieli sura yake ya 6. Danieli sura yake ya 6, tutaanza kusoma mstari wake wa 18. Ukifika pale unasema amen. Ninasoma katika jina la Yesu. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipolikaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia, Danieli, e Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, e mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanywa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia, tena mbele yako e mfalme sikukosa neno. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa ninaomba unisikilize kwa umakini. Tunaendelea na somo letu ambalo linasema ni nini kinachomsumbua mwanadamu. Tunataka tuangalie. Tuliposoma neno letu on Sunday tulisema hivi, kinachomsumbua mwanadamu, jambo la kwanza ni utoto. Amen, amen. Ni nini? Ni utoto. Na tukasoma andiko ambalo linatuambia hivi, mrithi awapo ni mtoto huwa hana tofauti na nani? Na mtumwa. Amen, amen. Ajapokuwa ni bwana wa yote, lakini huwa hana utofauti na mtumwa, maana yeye hungojea mpaka wakati ulioamuriwa na baba yake, na kipindi hicho chote urithi wake huwa katika mikono ya mawakili na watunzaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ndivyo neno lilivyosema. Kwa hiyo unakuta mtu ni mwenye vitu vyake, lakini utoto, umri, kutokukua kunamfanya asiwe mumiliki juu ya vile vitu. Na wakati unapoishi bila kumiliki, ujue ya kwamba hauoni faida yoyote ya kile ambacho ni cha kwako, ingawa ni cha kwako. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha tu describe kwanza utoto kidogo ni namna gani. Unajua mtoto anaweza akaenda dukani na 1000 ya Kenya, na akifika dukani anapatia mtu wa duka, anapewa pipi ya shilingi 1 na anaacha 1000 anaondoka. Kwa sababu yeye, kulingana na yeye, pipi ni muhimu sana. Amen, amen. Kinachofanya hivyo ni nini? Ni utoto. Yaani hajajua ya kwamba ile 1000 ni cartons za nini? Za pipi. Yeye kale kamoja anaona tu kanatoshana na ile hela aliyofanya nini? Aliyopewa, na anaenda anafurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena mtoto hajui ya kwamba ile noti moja ya 1000 inaweza ikampatia chakula ambacho yeye anaweza akala, kushiba na kusasa na kuacha pia akiba. Lakini kwa sababu ya utoto anaweza akachukua ile pesa akaichange na kitu ambacho hata kiwezi kikashibisha tumbo lake. Amen, amen.
Sasa huo ndio utoto sasa. Kwa hiyo mtoto anaweza aka exchange kitu chake cha thamani kwa kitu ambacho hakiwezi kikamfalia kitu chochote. Kwa sababu gani? Hajui. Kutokujua kunamfanya asijue thamani ya kitu ambacho ni muhimu katika maisha yake. Mtoto anaweza akachukulia kila kitu kikawaida. Mtoto anaweza akachukua mkono wake akaweka hata kwenye umeme kwa sababu yeye anaona taa. Amen, amen. Yaani anaona lights inawaka hapa red, anaweka mkono. Yeye anafikiria ni kitu cha kuchezea, hajui ya kwamba ni danger ambayo kesho kesho kutwa huenda ikiwa atabaki hai basi atakuwa ni mlemavu, kwa sababu stima sio ya kuchezea. Amen, amen. Lakini kinachosababisha anafanya hayo yote sio kujua, sio kupenda kwake. Anayafanya si kwa mapenzi yake, lakini ni kwa sababu hajui, haelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukasema jambo la kwanza ni utoto na jambo la pili ni kutokujijua. Amen, amen. Maana mtu akishajijua ya kwamba mimi ni mtu wa aina hii, umri wangu ambao nimefika nao au niruhusu tena kufanya hili na hili, atakuwa na limits. Huwa na mipaka katika kufanya vitu. Anajua mahali pa kuchezea, mahali pa kwenda, watu wa kutembea nao, watu wa kushirikiana nao na wale ambao hawezi kushirikiana nao. Ni nani unaweza ukamfanya kuwa rafiki na ni nani ambaye hawezi kufanya nani kuwa rafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akishajijua ana uwezo wa kujua ni aina gani ya kazi ninayoweza kufanya na kazi gani ambayo siwezi kufanya. Mtu ambaye anajijua anafika viwango vya kuelewa ya kwamba sio kila kazi ambayo mimi ninaweza kuifanya. Kuna kazi zingine sio za viwango vyangu, sio za level yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kazi zingine au kuna vitu vingine nikivifanya kulingana na viwango vyangu ni kujidhalilisha. Amen, amen. Huko ndiko kujielewa sasa, kujijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nikasema hivi, mwanadamu ambaye anajijua kwamba yeye aliumbwa kwa mfano wa Mungu na hakuna kiumbe kingine katika viumbe vyote vilivyoumbwa na Mungu ambacho kiliumbwa kwa mfano wa Mungu isipokuwa yeye mwanadamu. Huyu wa aina hiyo hawezi kamwe kukubali kupewa oda na kiumbe kingine chochote isipokuwa Mungu aliyemuumba. Amen, amen. Kama mwanadamu angali anapewa oda, kama angali anaongozwa na kumilikiwa na viumbe wenzake, mpaka sasa huyo hajajijua kuwa yeye ni nani, aliumbwa kwa mfano wa Mungu, ana mamlaka gani ya kiungu yaliyo ndani yake. Siku utakapojijua, kuna mipaka utakayoiweka katika maisha yako. Kuna vitu utareject, kuna vitu utavichukia. Yaani kuna vitu ambavyo utachukia, kwa nini nilifanyaga hivi? Amen, amen. Ushafika kiwango wakati mwingine unajutia vitu ambavyo uliweza kuvifanya in your past. Yaani unajutia muda wako ambao uliweza kutumia miaka ya nyumae kwa sababu ya kujijua. Amen, amen. Mimi kwa mfano huwa ninajutia muda wote ambao nilifanya mziki wa kidunia. Nikikumbuka jinsi nilivyokuwa ninanengua mauno mbele za wanadamu wenzangu. Yaani unasimama mbele za watu warika yako, warika ya baba yako na tutoto tudogo. Wakati mwingine unaalikwa kwenda kwa birthday ya katoto kadogo Kenyatta akajui hata kitu, lakini sisi ndio tunaenda pale kufanya burudani. Munanengua mauno juu ya birthday ya katoto kadogo, Kenyatta akajui kama kanafanyiwa birthday. Amen, amen. Kumbe hii zile sifa, ile kazi niliyokuwa ninaifanya kule, nikifanya kwa Muumba wangu, ninapomfanyia Mungu, ina faida iliyo kubwa katika maisha yangu. Kumbe ile kazi ninapoifanya kwa Mungu inaniheshimisha, imenipatanisha na watu ambao sikuzania kamwe kama ningeweza kukutana nao. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kinachosababisha ninaanza kuona hivyo sasa? Kujijua. Wakati nilipokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, akanifungua akili Nikajua mimi ni mtu wa aina gani, ndani yangu muna amana ya thamani kubwa, na si kila mtu ambaye anapashwa kumchezea ile iliyo ndani mwangu. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine nikikaa huwa ninajifariji kwa sababu ninajua ndani ya Kristo hakuna kuchelewa. Haleluya. Lakini kuna wakati nikikaa nikiona utamu ulio ndani ya Yesu Kristo ninajutia ule muda, maana huwa ninapiga hesabu. Kama sasa nina miaka 10 ya wokovu na haya ndiyo ninayoyaona kwa Yesu, haya ndiyo nimekwisha kuachieve katika maisha yangu. Kama ile miaka 20 ambayo niliweza kupoteza kule nje nayo ingelikuwa humu, sijue kungekuwa namna gani. Amen, amen. Yaani huwa ninaona kama vile ningelikuwa niko juu ya vitu kadha wa kadha. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa tatizo limetokea wapi? Pale mwanadamu amefika viwango vya kudhani ya kwamba kunavyo viumbe vingine ambavyo huenda vina mamlaka kuliko yeye, huenda vina nafasi iliyo kubwa mbele ya Mungu kuliko yeye. Lakini ninaposoma maandiko matakatifu, hakuna kiumbe ambacho nimegundua ya kwamba kina nafasi kama ile mwanadamu aliyo nayo mbele za Mungu. Amen, amen. Iwe malaika wa mbinguni, hakuna malaika ambaye ana nafasi kama mwanadamu aliyo nayo mbele za Mungu. Maana hakuna malaika wa yeyote aliyeumbwa kwa sura ya Mungu wala kwa mfano wa nani? Hayupo. Amen, amen. Nisikilize sasa vizuri. Leo kabisa ninataka unisikilize kwa sababu ninataka nikuonyeshe wewe ni nani kupitia maandiko matakatifu. Amen, amen. Hakuna malaika awaye yote ambaye ana nafasi kubwa mbele za Mungu kama ile ambayo mwanadamu aliyo nayo. Hajawahi kuwepo na hata kuwepo. Sisi tunayo nafasi kubwa kiasi kwamba tukijielewa sisi hatuwezi kukubali kutumikishwa na shetani. Kinachosababisha mwanadamu anakubali kufanya hata mikataba na ibilisi shetani ni kwa sababu anafikiria ya kwamba shetani ana mamlaka kumuliko, shetani ana vitu kumuliko yeye. Ingawa shetani hana kitu hata hiki hata kimoja, maana kuna andiko ambalo linaonyesha kwamba shetani amepewa umiliki wa kitu chochote. Hakuna. Shetani hujimilikisha yeye mwenyewe, ndio ni mwizi. Haleluya. Shetani ni mwizi. Ukiona shetani anasema hiki nimepewa, ni muongo. Biblia inasema yeye ni baba wa nini? Wa uongo. Na ndani ya kinywa cha shetani hamna kweli hata hii hata moja. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka uelewe ya kwamba kazi yake ni kujimilikisha, na wala Bwana alipomtupa hapa duniani hakumtuma kuja kutawala. Jambo la kwanza tuliposoma katika maandiko matakatifu, Biblia ilituambia kwamba alitupwa. Amen, amen. Kwa hiyo hakutumwa na Mungu duniani. Sisi tulitumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anasema zaeni mkaongezeke, mkaijaze dunia na kuitawala pamoja na kuitiisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumetumwa hivyo sisi. Lakini Biblia inasema palikuwa na vita mbinguni, Mikaeli yule malaika mkubwa na jeshi lake wakapigana na shetani pamoja na malaika zake, wala hakushinda, wakamtupa chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye alitupwa alikuja kwa hiari yake. Je, kuna agreement yoyote walokuwa nayo na Mungu? Umesikia kulikuwa na kikao au instruction zozote alizotoka nazo mbinguni ya kwamba kule unakokwenda nenda ufanye haya na haya? Hakutoka na kitu na wala neno wala mamlaka yoyote juu ya vitu vilivyo duniani. Lakini alipofika yeye akaanza kujimilikisha kwa hila. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye mwenyewe tu ndo amejimilikisha tu. Jambo la pili, ukitaka kuelewa kwamba yeye hapewagi, anajipatiaka yeye mwenyewe kwa ila. Hata mbinguni alikuwa anatamani mamlaka ambayo Bwana hajampatia. Sasa mtu aliyetamani mamlaka ya Mungu ya kwako ndo ataona uoga. Amen, amen.
Ya Mungu ndiyo aliyo ya thamani, ya wewe mwanadamu hatakuachia. Sasa ni wewe ndio unatakiwa kujua, maana nilisema hivi Jumapili, malaika walio mbinguni walipoona huyu jamaa ameanza kutukosesha amani, hawakudiscuss na yeye, hawakufanya deal na yeye, hawaku negotiate, haleluya, hawakufanya handshake. Amen, amen. Biblia inasema ya kwamba walitangaza vita na yeye, wakampiga, wakamtupa chini. Amen, amen. Na walipomtupa chini, wao wenyewe wakasema, amani imeingia wapi? Mbinguni, na ufalme wa Mungu wetu sasa umedhihirishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumaanisha wakati alipokuwa mbinguni alikuwa anakosesha malaika wenzake amani, na ni malaika ndio waliopigana naye. Kwa taarifa yako, sio Mungu aliyepigana na nani? Na shetani. Kama unasubiria Mungu aje akupiganie, unapoteza muda wako. Ilibidi wewe utumie mamlaka ambayo Bwana alishakupatia ili upigane na ibilisi na umfukuze katika himaya yako. Amena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumia mamlaka ambayo Bwana amekwisha kukupatia ili kumuondoa. Biblia inasema mpingeni shetani naye ataondoka mbali nanyi. Unangoja baba nisaidie, baba nisaidie. Na Yesu akasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Unangoja upewe nini tena? Amen, amen. Swali likaja sasa. Mpaka sasa mwanadamu anaamini ya kwamba nguvu Bwana alizompatia zinatosha kumuokoa na vurugu za ibilisi shetani. Hivi unaamini ya kwamba nguvu ambazo Bwana alikupatia ni kamilifu kwa wewe mwenyewe, zinakutosha kujiokoa na shida za shetani, kujiokoa na mitego yake, kujiokoa na mipango yake, kujiokoa na njama zake? Hivi unaamini zile nguvu ama unangoja zingine? Hakuna zingine, ni zile ulizoweza kupewa ndizo utakazozitumia. Kinachobaki kidogo tu ni uincrease imani juu ya zile nguvu ambazo Bwana amekwisha kuziachilia ndani ya maisha. Yesu akasema lolote muombalo kwa imani. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nisikilize. Katika malaika wote walio mbinguni hakuna hata mmoja ambaye anaitwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna malaika ambaye anaitwa na Mungu mwana, lakini mimi ninayesimama mbele zako ni mwana wa nani? Wa Mungu. Sijui wewe mwenzangu uko mwana wa nani, lakini mimi wa Yesu ni mwana wa Mungu. Amen, amen. Na kama mimi ni mwana wa Mungu, nafasi niliyo nayo mbele za Mungu hakuna malaika aliye nayo, hayupo. Na ukitaka uelewe, hakuna mwanadamu awaye yote aliye na akili timamu ya kiungu ambaye amewahi kumtumikia malaika. Umesikia mahali popote Mungu akaamuru watu tuwatumikie malaika? Moise, umewahi sikia? Amen, amen. Umewahi kusikia mahali popote Mungu anasema wanadamu, nendeni mkawatumikie malaika, nendeni mkawalinde malaika, nendeni mkapiganie malaika, nendeni mkawa... Umewahi kusikia? Na hautawahi kusikia. Lakini tumesoma maandiko matakatifu hapa. Biblia inasema hivi kwa habari za watumishi. Hapa tumesoma habari za wanani? Watumishi, wala sio watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka uelewe ya kwamba sisi kupitia Yesu Kristo tumeingia katika viwango vingine visivyokuwa vya kawaida. Amena. Unajua inabidi ifike wakati ambapo shetani akikuona mpendwa, anapita kwenye anga lingine. Amen, amen. Akuone apite kwenye anga lingine. Sio wewe uone agent wa shetani unapita kwenye anga lingine. Hivi si kuna watu wamenyang'anywa viwanja vyao kwa sababu ya uchawi? Yaani mtu amekunyang'anya uwanja na unajua huu ni wa kwangu, lakini umeshindwa kuongea kwa sababu unajua yeye anakuwaga mchawi, unajua yeye anakuwaga nani, mganga. Hawezi kuacha na yeye. Maisha yangu mawe.
Acha nijiachie, akule vitu vya dunia vitabaki, tutaviacha vyote. Sulemani alisema vyote ni ubatili. Sulemani hakusema kwa njia hiyo ya kwamba uachie mtu iliyo haki yako ambayo Mungu alikupatia. Kile alichokupa Mungu alikupa ni kwa sababu anajua kinakufaa na kitakufaidia madamu ngali hapa chini ya jua. Sio umwachie mtu mwingine alafu unataka ujishikilie kwa maandiko ati unajua haya ya dunia ni ubatili, siwezi nikapambana. Mungu mwenyewe atafanya. Mungu hatafanya kitu kwa sababu alishakupatia mamlaka, ila wewe unaya ignore. Amen, amen. Jijue ni kitu muhimu sana. Jijue na unyakue kilicho cha kwako. Amen, amen. Tangaza vita ili ujikomboe. Kuna midali moja hivi ya wanadamu huwa inasema yule anayetaka amani atangaze nini? Vita. Celui qui veut la paix prépare la guerre. Amen, amen. Ukitaka amani tangaza vita na adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui hawanegosiatiki na yeye, ni kibibilia. Amen, amen. Hakuna siku ukasikia Mikaeli akakaa wananegosiate na nani? Na shetani. Hakuna. Na ukisikia Biblia inasema kati ya sisi na huyo mtu kuna vita. Kati ya sisi na majeshi yake ni vita. Biblia inasema vita vyetu sio vya nini? Vya mwili, wanyama na damu. Nini Yesu? Vita vyetu. Hapa kuna reconciliation. Kuna nini? War. Kumbe ni vita. Amen, amen. Hapa si kubembelezana. Hapa ni silaha. Ukishasikia silaha ina maana kuna kumwagikaji wa damu. Kuna uhai kupotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ziwe za kiroho au ziwe za kimwili, ina maana kuna uhai. Amen, amen. Ehe. Hawa ni watumishi. Biblia inasema hivi, Mfalme Nebukadneza akatengeneza sanamu ya dhahabu, akaisimamisha katika wilaya ya Babeli, katika uwanja wa Dura. Alafu akatangaza mbio katika ufalme wote, akasema hivi, mtakaposikia ngoma, tarumbeta, santuri, zeze na zumari na milio yoyote ya ngoma, muiname na kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyofanya nini? Niliyoisimamisha. Mbiu ikapigwa, watu wakasikia, ngoma zikapigwa, watu wote wakainama. Lakini vijana watatu katika ile wilaya ambao walikuwa ni wageni, Wayahudi wametoka Yerusalemu, wamechukuliwa mateka katika nchi ya Babeli. Kwa sababu walikuwa wanamjua Mungu wao, walikataa, hawawezi kutumikia sanamu iliyosimamishwa na mfalme Nebukadneza. Watu wakajua ya kwamba Shadrake, Abednego na Meshake wamekataa kuabudu sanamu ya dhahabu aliyoisimamisha mfalme Nebukadneza. Wakapeleka ripoti kwa Nebukadneza. Nebukadneza alikuwa anawajua wale vijana kwa sababu ni vijana ambao wamekomalia katika nyumba yake. Amen, amen. Walitolewa kwao wakiwa vijana, wakawekwa katika ikulu pamoja na vijana wengine, walikuwa hesabu ya vijana 120. Amen, amen. Kwa hiyo mfalme alikuwa anawajua sana. Na aliposikia ya kwamba wao ndio wamegairi amri yake, mfalme alighadhabika sana, akawaita, akawauliza, hivi ni kwa kukusudia au mulikosea? Ni kimakosa kimakosa au mulikuwa mumezamiria kutokuiabudu sanamu ambayo mimi nimefanya nini? Nimeisimamisha. You know why? Kama Nebukadneza alikuwa anajua wale vijana, alikuwa anatarajia ya kwamba hata wale vijana wanapaswa kumjua yeye ni nani. Amen, amen. Ushakutana na mtu ambaye anaonaga wewe ni bure kabisa au yeye ni wa nguvu sana, anaulizaga, unajua mimi ni nani? Unanijua vizuri?
Haujawahi kusikia habari zangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani anajaribu kukuonyesha kwamba uliza watakwambia mimi sinaga mchezo na watu. Amen, amen. So Nebukadneza anauliza hawa vijana watatu, anawauliza hivi, kimakosa makosa au mlikusudia? Kama sio kusudio, nataka mtakaposikia firimbi, zeze, tarumbeta, zomari na aina yoyote ya ngoma, muiname na msujudie sanamu ya dhahabu niliyosimamisha. Vijana wakamwambia hapana, hili sio swala la kujadili au kufikiria. Hapa hapa tunakupatia jibu. Sisi hatuwezi kuiabudu sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ukitaka, Mungu anaweza kutuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia, mfalme aliwaambia hivi, msipoiabudu sanamu yangu mtatupwa katika tanuri wakayo moto, alafu tutaona ni Mungu gani atakayewaokoa ninyi na mkono wangu. Vijana wakamwambia mfalme, hilo hata hatutajadili baadaye, hatufikirii hapa hapa. Kama ni moto, Mungu wetu anaweza kutuokoa, na asipotuokoa bado ni sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Aseme mfalme Nebukadneza, kwa sababu ya maneno ya vijana wale, alikuwa na ghadhabu, akaamuru ya kwamba moto wa ile tanuru uongezwe mara 7 zaidi ya desturi ya kawaida yake. Amen, amen. Na maandiko yanasema kwamba baada ya kuwasha moto, wale vijana walifungwa kamba, wakachukulia, wakatupwa ndani ya ule moto. Waliowatupa wale vijana wakafa kwa sababu ya ukali wa moto, maana moto ulikuwa umeongezwa ukali wake zaidi ya kawaida. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inasema wakiwa ndani ya yule moto, ile tanuru ya moto, ya kwamba Mungu akatuma malaika wake. Haleluya. Aende awaokoe wanani? Watumishi wake. Mfalme Nebukadneza amekaa juu ya kiti chake cha enzi, anangoja moto uteketee, aone majivu ya Shadraka, Abednego na Meshaki. Anapopiga macho katikati ya moto, anakuta watu waliokuwa wamefungwa wanatembea wakiwa huru, wala hakuna kamba miguuni wala mikononi, lakini wanatembea wakiwa huru, hawana mashaka, hawateketei, hawalalamiki, hawaungui, lakini wanapiga nini? Tunaitaga nini hiyo? Wanapiga raundi, sema raundi. Amen, amen. Walikuwa wanapiga raundi ndani ya tanuru la moto. Sasa Biblia inasema hivi, mfalme alipochungulia vizuri akaona walitupwa watatu, lakini wako wangapi? Wane, na mmoja ana sura kama mwana wa miungu mitakatifu. Akasimama akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Abednego na Meshaki, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake ambao walikataa hawawezi kutumikia Mungu mwingine ila Mungu wao mwenyewe, na kwa sababu hiyo wamelitengua neno la mfalme. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kujijua ndicho kitu ambacho Mkristo anataka kuwa nacho katika maisha yake. Maana Shadraka, Abednego na Meshaki kama wasingalijijua wao ni akina nani, wana Mungu wa aina gani, wangeliabudu sanamu ya Nebukadneza kama watu wote waliokuwa katika wilaya ya nini? Ya Babeli. Lakini kwa sababu walijijua wao ni watumishi wa Mungu aliye hai na hawawezi kumchanganya Mungu wao na miungu mingine, wakakataa kuinama. Na walipokataa baada ya kujijua, Mungu akawaonekania. Sema amena. Unataka Bwana akuonekanie? Jijue, jitambue, jielewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mimi mpendwa, ukisikia ninakwambia jambo, narudi mara mbili mara tatu, Mungu wangu ana kitu ambacho anazungumza na wewe. Jielewe. Kuna kitu ambacho huenda kiko katika maisha yako au kama kinakuja, lakini ninataka ujielewe, kwa sababu ukijielewa uta overcome ile situation ambayo iko mbele yako. Amen, amen.
Unisikilize tu vizuri kabisa. Sina tabia ya kukurupuka sana sana vile. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale vijana kama wasingalijielewa tu wangeinama. Amen, amen. Na kama wangeinama tu, sijui kama maisha yao yangebaki kama yalivyokuwa katika wilaya. Maana hawa vijana katika wilaya ya Babeli hawakukuwa watu wa kawaida mbele za Nebukadneza. Maandiko yanasema wao walikuwa wanaketi mbele za mfalme na walikuwa juu ya wilaya ya nini ya Babeli. Walikuwa viongozi katika serikali ya Babeli. Haleluya. Yawezekana kuwa kiongozi si jambo kubwa sana, lakini ni jambo kubwa kuwa kiongozi katika nchi ya utumwa. Amen, amen. Si haipo. Utumwa. Kama diaspora, wewe ukiwa tu foreigner hauwezi ukawa kiongozi kwa nchi ya wenyewe. Foreigner, sisemi slave. Sasa kama foreigner kukuwa kiongozi ni issue, slave. Amen, amen. Ile nafasi wangeipoteza. Lakini Biblia inasema ya kwamba baada ya kuresist amri ya Nebukadneza, mfalme tena akawainua kwenye vyeo vya juu katika wilaya ya Babeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tumesoma habari za Danieli. Danieli, Biblia inasema hivi, kipindi cha mfalme Dario katika ufalme wa Uajemi na Umedi, Biblia inasema ya kwamba mfalme Dario ilimpendeza. Ukisoma Danieli sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza, inasema ilimpendeza Dario kuweka wakuu juu ya wilaya zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Akachagua wakuu 120 ili wawe wakuu juu ya ufalme wake, ili mfalme asipate hasara katika uongozi wake. Na neno la Bwana linasema hivi, wakati alipokuwa ameweka wale wakubwa, alichukua baadhi yao watatu wakawa juu ya wale wengine ili kuleta hesabu vizuri kwa mfalme. Na kati ya wale watatu waliowekwa juu, miongoni mwao alichaguliwa Danieli. Atakiwa ujiulize Danieli alikuwa nani? Danieli alikuwa Mkaldayo. Danieli alikuwa Mkaldayo? Alikuwa mtu wa Babeli? Alikuwa wa wapi? Alikuwa Myahudi. Amen, amen. Alikuwa ametoka wapi? Yerusalemu. Lakini akawekwa kuwa miongoni mwa watu wangapi? Watatu wa juu. Amen, amen. Sasa hapo sijui tutasema baada ya rais kuna makamu wa rais, kuna waziri mkuu pale. Nani mwingine wa mamlaka ya chini hapo? Nani anaweza kuwa anafuatia pale? Ha? Waziri mkuu ndio prime minister. Kwa pale tuseme nini? Tuseme mkuu wa majeshi au mkuu wa sheria? Kitu kama hicho. Ako juu ya waziri hivi. Natafuta mwenye ako juu ya waziri. Sababu waziri wanakuaga specifically juu ya kitu kimoja tu peke yake. Akiwa wa maji ni wa maji, hawezi ingilia usalama. Natafuta mtu ana mamlaka ya juu zaidi. Amen, amen. Governor, governor ni wa Nairobi tu peke yake, achana na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sasa sikiliza, wale wananindo walikuwa magavana. Amen, amen. Sasa unisikilize. Biblia inasema hivi, wakati walipowekwa juu, Danieli akafanya kazi vizuri kuliko wale wengine wote, ikampendeza mfalme Dario, na Dario akasema atamuweka sasa Danieli awe juu ya wale watu wote. Watu wa Uajemi na Umedi waliposikia ya kwamba Danieli anataka kuinuliwa juu yao, wakasikia wivu, wakafanya njama ili watake kumwangamiza. Lakini wakatafuta kosa kwa matendo ya aina yoyote inayohusiana na sheria za nchi na maagizo ya mfalme, hawakupata. Wakakumbuka wakasema, Danieli ni mcha Mungu sana. Tukitaka kupata kosa lolote lazima tuunde sheria inayohusiana na imani yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo sisi tuko juu yao. Amen, amen. Kwa sababu sisi mara nyingi makosa yetu yanapatikana katika Mungu wetu. Na Mungu wetu ni yule ambaye hajawahi kuacha kamwe watumishi wake. Yeye anasema yule atugusaye sisi ni kama agusaye mboni ya jicho lake. Huwa ninaomba Mungu kila wakati, wacha ajali za aina yoyote za kimaisha zinipate katika huduma. Amen, amen. Yaani omba Mungu ajali yoyote katika maisha yako ikupate katika kazi ya nani? Ya Mungu. Kuna vile Mungu ata intervene. Ili nakwambia ni ukweli. Yaani noma yoyote iwe hata kama ulikosea, kosea katika kazi ya nani? Ya Mungu. Kuna vile Mungu anajua kuchunguza moyo wa mtu. Wanadamu tunakoseaka kwa sababu tuna madhaifu ya mwili wa nyama na damu. Lakini Mungu huwa anajua huyu mtu alikuwa amezamilia au ni by mistake. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huwa anajitahidi sana. Any accusation yoyote itakayokuja iingie tu katika ile kazi ninayomtumikia Mungu. Hapo ndio watu watajua kwamba Mungu anajua kuchunguza mioyo ya watu. Amen, amen. Sababu huwa nauamini moyo wangu ulimpenda tu Mungu hivyo tu. Amen, amen. Yaani naamini moyo wangu ulimpendaga tu Mungu tu hivyo tu. Na tangu nimpende Mungu sijawahi ona mtu ambaye anaweza kureplace au mwenye ninaweza kumpatia mwanya wa kuingia katikati ya mimi na nani na hayuko, sitaruhusu. Amen, amen. Unajua kwa nini siwezi ruhusu? Mpendwa, mimi nimeishi na watu na nimeshaachwa nao, nishapendwa na watu na nishachukiwa na watu, lakini najua upendo wa Mungu ni wa ajabu. Amen, amen. Niko na experience ya vitu na experience ya wanadamu. Kwa wale wachache ambao nimekaa nao katika angle zote za maisha yangu, wamenipatia tu experience ya kujua mwanadamu yuko hivi na Mungu ndio huyu sasa. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba wakaunda sheria wakasema hivi, tutunge sheria pasikuwe na mtu kwa muda wa siku 30 atakayefanya dua au maombezi kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote isipokuwa kwa mfalme Dario. Na tukishatunga hii sheria tuipeleke kwa mfalme, alafu mfalme aweke nini? Sahihi. Mfalme akisha saini yale marufuku inakuwa ni amina. Amen, amen. Yaani ninaposema inakuwa ni amina katika sheria za kifalme ni kwamba neno la mfalme huwa halibadiliki. Na mfalme akibadilika katika neno lake anapaswa atoke madarakani. Unaelewa hivyo? Yaani ako disqualified, hafai. Mfalme anayegeuka kwa neno lake hafai. Mfalme anatakiwa akiweka muhuri juu ya jambo au akiweka decision awe amefikiria mara zote na awe sahihi. Hata kama ulikosea inabaki hivyo. Kwa wale ambao walizaliwa katika enzi zetu, tulikuwa tunasikia kwa mmoja kati ya viongozi wale wa kule upande ule mwingine wa ndugu zetu wa kule wa Zaire, rais akikosea kitu inakuwa hiyo ndio inayopaswa, hiyo ndio sasa inageuka kuwa sahihi. Amen, amen. Kwa hiyo rais hapaswi kufanya nini? Kukosea. Kosa la rais mnageuza kwa sasa hiyo ndio kweli. Hiyo. Akiongea Kifaransa kibaya inabaki hiyo ndio sasa tamu itatumika pale. Najua hivyo. Na sasa ninakwambia ukweli ujue sasa. Sasa hiyo alikuwa anafanya hiyo kwa ni kitu alikikopi. Hivi ndivyo ufalme ulivyokuwa. Yaani yeye alikuwa ameweka nchi kama vile kingdom. Kingdom ndio ilikuwa inaongozwa hivyo. Yaani mfalme hakoseaki. Kwa hiyo kile chenye ya mfalme alifanya, alisema au alifanya, inabidi mkikave. Mnakikava kwa njia gani? Mnageuza inakuwa moja kati ya sheria za nchi. Amen, amen. Sasa Dario akapelekewa waraka, akausoma.
Hakujua lengo la wale watu waliotunga ile sheria ilikuwa ni kumwangamiza Danieli aliyekuwa kipenzi cha mfalme. Maana kama Dario angejua ya kwamba ile sheria inaundwa ni kwa ajili ya rafiki yake Danieli, asingekubali. Kwa sababu ukisoma neno la Mungu, Biblia inasema ya kwamba Dario alimpenda Danieli na moyo wake wote. Na hata wakati ambapo sheria ilimshika Danieli, alikosa usingizi, maana alitamani amuokoe, lakini kwa sababu ya sheria mfalme ameshasema neno, hawezi akafanya nini? Akalibadilisha. Aidha ubadilishe na ukubali ufalme ukuondoke uende kwa mtu mwingine. Utasemaje wewe? Amen, amen. Kwa hiyo wakatangaza mbio, lakini Danieli baada ya kujua ya kwamba yale marufuku yamekwisha kuwekwa sahihi na mfalme, yeye alienda katika nyumba yake kama ilivyokuwa desturi yake, anafungua madirisha, wala hakufanya kwa uficho, anaomba mara tatu kwa siku kama ilivyokuwa kawaida yake ya siku zote. Watu wakamuona, wakaenda kwa Dario, wakamwambia Dario, uliweka sahihi kwa marufuku ambayo yanasema yeyote atakayeomba dua kwa Mungu mwingine au kwa mtu yeyote isipokuwa kwako atakamatwa na atupwe katika tundu la simba. Unasemaje? Aseme ni kweli kabisa. Asema sasa yupo yule Danieli yule Myahudi ambaye ulimweka juu ya wilaya ya Babeli hii. Jamaa anaomba si mara moja, tena kila siku. Mara ngapi? Mara 7 nyumbani mwake. Biblia inasema kwamba kuanzia asubuhi mpaka jioni mfalme alikuwa hajaamua kitu chochote, maana alikuwa anafikiria ni namna gani anaweza kumwokoa Danieli kwa sababu alimpenda. Lakini mwisho wa siku akakosa njia, ikabidi akubaliane na yeye, Danieli aletwe. Danieli akaletwa, mfalme akatangaza hukumu. Lakini mfalme akasema Danieli anatumikiaga Mungu na yule Mungu wake atafanya nini? Atamuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila mfalme kwa sababu ni mwanadamu, Biblia inasema kwamba walimtupa Danieli katika tundu la simba, wakachukua jiwe wakaweka juu. Mfalme akachukua saini, akasaini, akaenda. Seme usiku kucha hakupata usingizi. Nyumbani kwake alikuwa na desturi ya kuletewa watu wa kumburudisha mziki kidogo, lakini hakuna karamu iliyofanywa usiku huo, wala vinanda havikulia mbele zake. Mfalme akakosa na usingizi. Asubuhi na mapema akaamka kama mwanamke wa kijijini ambaye anakwenda kuchota maji mtonini, anaenda haraka ili angalie kama Danieli ameendeleaje. Kabla hajafika kwenye tundu, Biblia inasema, tumesoma hapa, neno la Bwana linatuambia kwamba mfalme alikosa hekima mpaka akatupa sauti, akaanza kulalamika kama mtu wa kawaida. Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako amekuokoa na simba hao? Haleluya. Kujijua ni kitu kingine tofauti, mpendwa. Sio kusema ukijijua njama hazitakuwa. Sio kusema ukijijua upinzani hautakuwa. Sio kwamba ukijijua shida hazitajitokeza, jaribu halitakuja, changamoto hazitakuja, zitakuwa. Lakini kujijua ndiyo itakayokuwa silaha kubwa itakayokufanya utembee juu ya shida zako na uvuke upande wa pili. Haleluya. Danieli hakuwepa tundu la simba, lakini alitupwa katika tundu la simba. Shadraki, Abednego na Meshaki hawakuwepa tanuru la moto, lakini walitupwa na wakaingia ndani. Ndipo walipokutanana na neno ambalo Bwana amelisema katika kitabu cha Isaya ya kwamba ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha, ukipita katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Sema amena. Maana waliingia katika tanuru, lakini walitoka wakiwa wazima na utukufu juu yake. Amen, amen. Huyu ndiye Mungu ambaye tunamwamini, habadiliki. Yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Shadraka, Abednego na Meshaki, Mungu wa Danieli, Mungu wa Kigusile wa Yesu, anaitwa Yesu Kristo aliye hai. Amen, amen. Anaitwa nani? Yesu Kristo aliye hai. Huyu mtu ni hatari. Huyu Mungu ni hatari. Yesu. Umsikie hivyo tu. Umsikie tu hivyo watu wanalitaja jina lake, alafu na wewe ukalichukua la kawaida. Ilitakiwa wewe uingie deeper ili uelewe tunasema jina la nani. Amen, amen. Ninasema jina la nani? Yesu. Hayuko wa kawaida hata kidogo. Uliza wana wa Skewa wamefika mbele ya mapepo, mapepo yanasema Yesu tunamjua. Haleluya. Mungu wetu mapepo yanamjua. Tena na kufanya nini? Na kutetemeka. Hatuongei tu kuongea tu. Tunataja jina ambalo shetani mwenyewe akilisikia hawezi kuresist. Hasimamaki. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Mungu amefanya tunajulikana. Amen, amen. Hata na wewe unajulikana, ni vile tu hauamini. Sikiliza, mapepo hayakuishia pale. Yaliambia wana wa Skewa hivi, Paulo tunamfahamu. Sema amena. Kupitia Yesu mapepo yanakufahamu. Yanajua wewe ni nani. Yalipokuwa yanamwambia wana wa Skewa, Yesu tunamjua na Paulo tunamfahamu, nyinyi ni akina nani? Kumaanisha kwamba kama mungelikuwa Paulo tungelitoka. Amen, amen. Yesu tungetoka, Paulo tungetoka, lakini nyinyi ni akina nani? Amen, amen. Nikuulize swali tu, niruhusu tu niulize swali ndogo tu. Hivi mapepo yakiulizwa habari zako watasema kwa sababu yako tutaenda ama vipi? Ama na wewe utatoka uchi kama wana wa Skewa? Kwa sababu Biblia inasema kwamba aliwarukia wale vijana, walikuwa wasaba, wawili wakaumia, walitoka uchi, hawana mavazi. Amen, amen. Lakini Paulo alikuwa anasema pepo chafu mtoke huyu mama, anatoka anafanya nini? Anaenda. Petro anapita karibu na barabara, kivuli chake kikigusa watu, pepo zinapiga nduru, zinafanya nini? Zinaenda. Kwa sababu Petero walimjua. Amen, amen. Sikwambia habari za Mungu wa Petero, ninakwambia habari za Mungu wako, ya kwamba Mungu wako wewe ndiye aliyetumikaga na nani? Na Petro. Mungu wako ndiye aliyetumika na nani? Na Paulo. Lakini ni Mungu wako. Amen, amen. Sasa sikiliza. Wakati ambapo Dario anaenda kwa Danieli, anamwambia, je, Mungu wako unayemtumikia daima, unayesimama mbele zake, amekuokoa na simba hao? Sikiliza majibu ya Danieli. Anasema, e mfalme uishi milele. Mungu aliwatuma malaika, alimtuma malaika wake akawafumba simba makanywa, wala hawakunizuru, kwa sababu mbele zake sikuwa na kosa yoyote, hata mbele zako mfalme sikuwa na hatia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mpaka sasa una hatia mbele za Mungu ama je? Maswali ya kujiuliza ndio hayo. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa ni watumishi wa Mungu. Sasa mimi na wewe mpendwa ni zaidi ya haya. Amen, amen. Nifungulie tu katika kitabu cha Yohana. Yohana tu. Yohana sura yake ya kwanza, mstari wake wa 12 hadi 13. Huyu Yesu hatutamwacha hivi hivi. Tunamwacha twende kwa nani? Tuko naye. Watu wa Acts of Jesus wanaimbaka hapa. Niko naye ananijua.
Huyu Mungu ni Baba. Unajua mimi naambiaka waimbaji, siku waimbaji watakuwaka na ufunuo wa nyimbo ambazo wanaimbaga. Ile confidence ambayo tutatembea nayo sijui itakuwa ya aina gani. Yaani uwe tu unajua vile unaimbaga tu, niko naye. Kwanza unajua uko na mtu unayesema uko naye, si kwamba atatoka mahali ndo aje, yani uko naye. Amen, amen. Jambo la pili, uko na mtu ambaye anakujua. Anakujua kama nani? Kama mwana, kwa sababu yeye ni nani? Ni baba. Niko naye, ananijua. Huyu Mungu ni baba yangu. Ndio maana mimi napendaga huu wimbo. Ikifika hii part naonaga tu mishipa ya mwili wangu iko inachemuka, alafu damu inakimbia spidi sana, kwa sababu hiyo part ndio iko na nguvu. Niko naye, ananijua. Huyu Mungu ni baba ya Huyu Mungu tunaimba leo ni baba yangu we. Ni huyu Mungu ninasifu leo ni baba yangu we. Sio Mungu wa jirani zangu, ni baba ya Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ndivyo tunavyomsifia. Hatumsifiagi kama Mungu wa watu wengine. Tatizo ni pale unamtumikia kama unatumikia Mungu wa mtu mwingine. Tumikia Mungu kama Mungu wako, tena si kama Mungu wako, kama baba yako. Mtoto asipolinda mali za baba yake, wageni watakuja watazichezea. Haleluya. Sikia watu hawa, hey. Sikia anasema aje? Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wao walioliamini jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Amena. Ndio sisi hawa, kuna mwingine. Sasa siku utasikia malaika waliomwamini na wao wanaitwa watoto, ndio useme ya kwamba kuna kiumbe ambacho kina thamani iliyo kubwa mbele za Mungu kama mwanadamu. Amen, amen. Fungua Wagalatia sura ya 3. Anza mstari wa 23. Sura ya 3, Wagalatia sura yake ya 3, tusome kuanzia mstari wa 23 tushuke hapa chini. Ninasoma katika jina la Yesu. Lakini kabla ya kuja ile imani, tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani ikuje ile imani itakayofunuliwa. Hivyo torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo. Haleluya! Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Yesu. Amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa wanani? Wana. Amen, amen. Tumekuwa wanani? Wana. Sikiliza, namalizia 28 na 9 inasema, na kama ninyi ni wa Kristo, Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Amen, amen. Warithi. Nikasema tukiwa warithi, mpendwa, mrithi hatafutagi. Mrithi anamiliki juu ya vitu vilivyokwisha tayari kutafutwa na kukusanywa na kuhifadhiwa. Hivyo ndivyo vyetu sisi. Amen, amen. Mungu tupatie vyetu vyenye ulishatuwekea tayari.
Tena tunataka tukutumikie navyo hii wiki inayokuja. Baba, tusaidie tukutumikie na utukufu sio kuwa wa kawaida, maana mpaka sasa ni wewe tunakwenda kutangaza, hatujitangazi sisi, na Mungu atatenda katika jina lake takatifu. Amen, amen. Mpendwa, maneno haya ninayasema ni kwa sababu kitu kinachotusumbua sisi wa Kristo, tunajidunisha sisi wenyewe wenyewe. Maisha haya hayako 2 2 3 3 3. Haya unayoyaishi ndio yako yote. Amen, amen. Haya unayoishi ndio yako yote. Mjue Mungu wako vizuri na utembee tu naye vizuri. Shikamana na yeye. Unajua tatizo kinachotusumbua sisi ni pale ambapo unaweza ukaacha kitu na unaenda unatafuta kitu ambacho haujui kiko wapi. Hiyo ndio shida kubwa ambayo kanisa iko nalo. Amen, amen. It's true, hauna, sina jinsi, nilishajua mwenye ana vitu. Nimwache niende kwanza, nipime wapi? Mimi nilikataa kupima pima. Nilishajua Yesu ana kila kitu. Nitapambana naye mpaka anipatie. Bwana Yesu asifiwe sana. Because nilishaga amini kando na Yesu hakuna mwingine atakayenipatia. Ninaenda kujaribu jaribu nini? Ninangoja hapa. Wale watu ambao walikuwa kwa makambi au wamekaa kwenye makambi wanaosubiria safari za kwenda Ulaya, waulize vizuri, hawatokaki kwenye milango ya UNHCR. Yuko pale asubuhi pale jioni, mpaka wengine wameacha nyumba hata hapa Nairobi, wamehamia wapi? Kwa ofisi za UNHCR. Dada, tunaenda kule, ninadanganya. Wameacha, wamehamia pale, wanapigwa na baridi ya hii Nairobi. Tena zile ofisi zao ziko wapi? Ziko Westlands. Sikia baridi ya Nairobi, ya Eastland, ya Westland ni mbaya. Lakini unajua kwa nini? Wanajua njia pekee ya kwenda Ulaya ni wapi? UNHCR. Kwa hiyo wamekwamilia pale mpaka siku watapelekwa wapi? Ulaya. Mimi ninajua njia ya kwenda mbinguni ni Yesu. Ninakwamilia kwa Yesu mpaka siku atanipeleka. Najua njia ya mafanikio ni Yesu. Ninakwamilia na yeye mpaka anipatie. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize, watu watasema kanisa kunaga. Mimi ninajua nikikaa kwa Yesu ananipatiaga hekima, inspiration. Nenda ukafanye hivi, ukafanye hivi. Amen, amen. Kama hajasema sitoki, na ninajua yeye anaongeaga kwa sauti ambayo wanadamu wanafanyaga nini? Wanasikia. So nikikaa sikai kwamba pesa zitatoka, hazitakuja hapa, lakini analo neno juu ya nje yangu. Nikitoka nje na neno lake, mambo hayatakuwa kama yalivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ngoja aseme, akiniambia nenda kafanye, nitafanya. Jasho nitalitumia, lakini nikienda kutumia jasho langu kwa neno la Mungu, siati. Ninapiga, ninalenga shabaha, kwa sababu nilisikia neno la kweli lisilo na uongo ndani yake. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawaambieni ukweli hivi. Sio laziness, ni wisdom. Mara ngapi tumetafuta duniani? Utaniambia nini? Mimi mtu hata nitisha, nimetafuta, ninakili. Amen, amen. Ninajua kuzitumia, lakini ulishajenga, unafika kule unaona kitu kinabomoka. Nitadumu mpaka siku ngapi? Yaani nitaishi tu hivi, unajenga inabomoka, inajenga inabomoka. Hapana, lazima nirudi nyuma. Niambie nijenge haje ili mpaka nitakapokufa kitakuwa kimebomoka. Simple. We have tried a lot, tumejaribu, mtu asije akakudanganya, tunafanyaga mpaka sasa. Lakini mtu anapoanza kutegemea Mungu, watu wanajaribu kuona kama huyu mtu ameshindwa vya kufanya. No, amefanya vya kutosha na anahitaji direction ambayo iko sahihi. Hiyo ndio tunahitaji. Kwani tutakosaje nguvu wapendwa, ujana wote tulionao? Sasa tujapewa ile mili imebomoka bomoka, tungali wote. Lakini hakuna kitu uchosha kama kufanya kitu ambacho hakishiki. Unajaribu kinakufa, unajaribu sasa ile unafikiria sasa hapa ndo nimeweza tena. Rrrr. Na hakuna mtu mbaya katika maisha haya kama mtu ambaye ameshawahi kuwa na kakitu kakimpotea. Afadhali mwenye anatafuta hajawahi Kupata. Lakini kama uliwahi kupata kakipotea. Naweza ingia bafuni na maji yako hapo unayagusagusa. Na nguo zako unaenda unalala. Yaani umechoka. Yaani umewaza vyenye ulikuwa navyo na jinsi vilipotea. Sasa ushapoteza kitu na hujui kilipotea namna gani. Yesu. Mungu atusaidie kweli. Najua mimi nilishaleta mpaka wasanii kutoka Kongo kuja hapa. Lakini kuna wakati nilikosaka 50 bob kwa mfuko. Nilikaaga chini nikipiga hesabu. Pesa ilishaga namna gani? Unaelewa eh? Unajua kutoa msanii Kongo kumleta hapa kwa hela yako mwenyewe na umpigishe concert Nairobi, Mombasa na Kisumu. Na ana timu ambayo inamsindikiza. Manake kahela kalikuwepo. Amen, amen. Lakini tukae chini tu niulize sasa, pale kwenye unasema hela zenye ulikuwa nazo zilishaga namna gani? Nikikwambia niko na explanation sijui. Lakini kama ninakwambia ni ukweli ni ukweli. Mngeuliza kina Shindwa alikuwa anawaambia wale wengine walikuwa pale. Anajua. Amen, amen. Nikianza kukutajia master hapa unajua huyu alikuwa anakujaga kwangu anangoja tufanye contract. Lakini utaniuliza mbona sasa mwenzako yuko hivi na wewe uko hivyo? Hiyo ndio asili ya dunia, kutuulizaga maswali yenye hayana ya upuuzi. Ashindwa kujua anguko likikuja alikuwagi na formula, linakujaga tu pu na utaanguka vizuri vizuri tu. Ushaona mtu yuko anatembea kwenye utelezi akaanguka, unamuuliza ulianguka anguka namna gani, atakwambia Yeye alilalamika tu, akajikuta yuko tena mzima mzima. Sasa ukianza kumuuliza ulianguka namna gani, kwani alikuwa amepanga kuanguka? Explanation inakuwaga kama mtu alikuwa anapanga hivi, ninaenda kuanguka. Sasa ninajua njia nitaanguka nayo, lakini mimi nilikuwa ghafla niko chini, unaniuliza uliangukaje? Haina explanation. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini kuavoid haya yote mambo sasa tunarudi kwa engineer. Pameka. Unakaa magotini pake, chini ya miguu yake, alafu akupatie mafunzo. Dunia hii ni yake. Amen, amen. Ni yake, yeye ndo anajua. Mpaka hivi tulivyo hapa tunazungumza, kesho ya kila mmoja Mungu anaijua. Na mwenye ataamkia wapi anajua. Lakini mpaka sasa tu sisi sote hapa hakuna mwenye anajua kwenye ataamkia kesho. Hata kuna wengine hawajapanga, wanangoja afike nyumbani ndo ataanza kupanga juu ya kesho. Lakini Mungu alishajua tayari. Amen, amen. Is the only one mwenye anaweza kukusaidia akwambie hii ulikujaje hapa. Amen, amen. Sikuweka airplane. Si ni saa ya Musa ndio ilisababisha ninafanya hivi. Nilikuja hapa juu ya saa, niliona hii saa ishabuki, nitumie angalau hii matatizo. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Hao nisikilize. Kwa hiyo tunapokaa uweponi mwa Bwana tunajaribu kung'ang'ana. Ona, Yesu siku moja akawafundisha watu, anawaambia hivi katika kitabu cha Luka. Kuna mtu mmoja alikuwa na rafiki yake, na rafiki yake alikuwa na nini? Na duka. Amen, amen. So yule aliyekuwa na rafiki aliye na duka anauza mikate, usiku wa manane akapokea rafiki yake mwingine. Hakuwa na chakula cha kumpatia yule rafiki mgeni aliyekuja. Akakumbuka, pamoja na kuwa ni usiku, hapa karibu nina rafiki yangu, hata kama ni usiku atafanya nini? Atanifungulia. Akaenda kwa ule rafiki yake, akaanza kugonga, rafiki yangu, nifungulie unipe mkate, niuzie mkate, nimepokea mgeni na sina kitu cha kumpa.
Rafiki yake akamwambia, tumeshalala mimi na mke wangu na watoto na hatuwezi tukatoka kukufungulia, wewe nenda, tutaonana asubuhi. Yule rafiki aliyekuwa nje akainsist, akaanza kugonga, akaanza kugonga. Yule aliyekuwa ndani akasema, huyu mtu nisipomfungulia hata niacha nilale na mke wangu na watoto wangu, acha nimpatie anachohitaji, angalau aende ili na mimi nifanye nini? Nipumzike. Yesu akasema, hata Baba yenu wa mbinguni mkiinsist anawapatia. Unaelewa hiyo mafunzo ya Yesu? Huyu ni Yesu. Huyu ni Yesu. Anajaribu kukuonyesha persistence wakati mwingine inafanya Mungu anakupatia hata kitu ambacho bado alikuwa hajafanya nini? Hajakuwekea. Amen, amen. Si mimi, ni Yesu ndo alisema ya kwamba Mungu kuna wakati ukiinsist, ukisisitiza, ukisisitiza, atasema huyu mtu ili aniache na amani lazima nimpatie. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio hiyo tu. Wa pili akapeana mfano wa mwanamke mjane ambaye alikuwa anaenda kwa kadhi, wakili, kudai haki yake. Amen, amen. Sema alienda kwa wakili, wakili anamrudisha. Rudi kesho. Anaenda siku moja, wakili akasema, huyu mama nisipompatia haki yake hata niacha na amani. Inabidi nimpatie haki yake ili aache kucha kucha kwangu kila wakati kufanya nini? Kunisumbua. Akasema hata Baba yenu aliye mbinguni mkizidi kulazimisha, mkiinsist, atawapatia tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine vilishakwama, mbona niende kawaida? Siwezi enda kama vitu vimekwama, vimekwama. Siwezi enda katika hali ya kawaida. Kuna wakati vitu vimeenda, siku mbili nyumba haiwaki, bado ninakuja kuomba ya kawaida. Hapana. Biblia yenyewe inasema maisha ni kwa ajili ya nini? Chakula ni kwa ajili ya nini? Na tumbo. Sasa siku mbili naona mafungo. Inakuwaga hiyo. Siku mbili ya isiyo ya hiari. Haijawahi kukua. Kama nusu siku tu. Kwanza tumbo halina adabu, likishajua hauna hela ndo linakuaga lina. Kama uko poa unasikiaga chakula kiko na unaona kama kipo. Unaenda tu. Sijisikii, nitakuja kukula baadaye. Subiri siku hauna mfukoni na hata gala hakuna, ndo unaona vile tumbo inafanya. Saa 4 ni mapema. Saa 4 unaanza sikia matumbo yanaanza kulia ngurr, ngurr. Unasema mbona mimi huwa ninafunga mpaka asubuhi, hii hali haijai mpaka jioni haijai kutokea. Tumbo ilishajua hauna kakitu, na kwa sababu linakuwa lina communicate na mind ya mtu, akili zako ndio zinamfahamisha mzee hana kakitu. Sasa tumbo ameshakuwa na mashaka, kwambia amka uende unitafutie. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi kuacha kumulilia Mungu. Kuna vipindi vingine tuta exaggerate because situation inatulazimisha ku exaggerate mambo. Amen, amen. Hata katika Biblia tunakuta mwanamke aliyekuwa mtasa Ana. Wakati aliona vinaenda vinaenda, alikuwa anaenda Shilo anarudia kawaida tu. Wakati alipoona kwamba Penina anamkosesha amani, akipita huku hauna watoto tasa, alichange strategy, alisema sitatoka madhabahuni, na akachange hata jinsi ya kuomba, akaanza kuomba kibubububu. Kumbe maombi kuna kibububu, kibububu. Hata bubu angalau bubu sauti huwa inasikilika. Lakini Biblia inasema Ana alionekana tu ni nini? Midomo tu. Kuhani akaangalia akasema, huyu mama mvinyo umekolea mpaka sauti inakataa kutoka. Kumbe mama ako kwa viwango vingine vya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kitu kinachotusumbua sisi wa Kristo ni pale ambapo unaingiaga katika kuangalia watu wengine. Mtu mwenye hata kuja kwako akusaidie katika ile situation ambaye saizi hata ukimwambia unayoyapitia atakwambia ya kwake hata ya mwaka jana. Wamwambia unajua saizi hakuko poa, akwambia sisi sote kabisa. Hivi unajua hata mimi hivi, atakwambia hata yeye za nyingi sana. Lakini huyo ndio mtu Anaendaga kuambia na nyinyi mtamia kanisani, tutamia kanisani, nihamie kwako. Nikija kwako una ya kunipa. Kanisani kuna mtu. Tatizo watu hawaelewi kwamba sisi hapa hatukujaki kwa mtu. Kuna mtu anakaa hapa. Kuna mtu analala hapa. Tunakuja hapa kufanya nini? Tunakujaga kwa mtu hapa? Tunakujaga kwa Mungu, kumulilia Mungu. So mtu ambaye anakuambia unaenda kanisani, anajaribu kuambia unaenda kwa Mungu sana. Nisipoenda kwa Mungu sana niende kwa nani? Juu hii si nyumba ya mtu. Tukimaliza hapa tutafunga na mungali hapa. Pa pa pa, kila mtu anaenda wapi? Kwake. Hapa si kwa mtu, lakini mwenye hapa ndiye mwenye tunakujaga kutafuta. Amen, amen. So tutoe katika akili zetu na mawazo yetu, watu watasema hivi, watu watasema hivi. Fanya kitu chenye unajua kitakusaidia, ukifanye kwa ajili yako mwenyewe. Siku kitakapoonekana watu watakupatia reason. Kama wajaona hakuna kitu, hakuna, usitarajia kwamba hata kuencourage hawata kuencourage. Amen, amen. Lakini subiri wakati ambapo Bwana atafungua mlango, umekaa, ofisi yako imekuwa established. Ndio utaona lugha za watu zinabadilika. Useme unafanyaga nini? Unabadilika. Na mimi ninaambia watu sasa mpaka saa hizi nishushe gia nina nini? Kwa mfano, nina nini? Niko tu na ahadi tu, na hiyo ahadi hiyo ninataka ivae mwili. Amen, amen. Lazima ivae nini? Ivae mwili. Isipovaa mwili nitaendelea. Na hata ikivaa mwili nitaendelea. Juu ikivaa mwili tena ninajua mwovu ataniandama, nitaendelea ili asipate nafasi ya kunipokonya vya kwangu. Nitaendelea. Niache kwa sababu gani? Na ni baba yangu kwanza, si baba yako. Niko kwa baba yangu, si kwa Mungu wako, ni Mungu wangu. Si kwa bwana wako, ni bwana wangu. Nikose kumtafuta ni wako. Mnakosaka majibu ya kujibu watu. Hebu ambie mtu, kwani naenda baba yako? Naenda kwa baba yangu, ni baba yako. Hivi ni nani atakukataza kwenda kwa baba yako? Ha? Na wengine wetu hawana tena mababa wa mwili, walishaka kufa. Tumebakia na huyu mmoja. Tukose kwenda kwake, tutenda kwa nani? Mtuone sana kwenye nyumba zenu alafu mwanze kutufungia milango, ndio ule anakuja. Mtafunga, tutakuja kwa baba. Simama kwa miguu yako tuombe Mungu, tuende nyumbani.